Oh, unakuwaje?
Kama kawaida.
Vipi leo mbona mmechelewa?
Mission tumeshakamilisha, lakini tulipitia nyumbani tukapiga maji, si unajua.
Vipi? Mali ziko wapi?
Mali ziko kwenye begi.
Ndio nazo ndani basi.
Zima.
Unaitwa nani?
Latifa.
Unajua Latifa wewe mzuri.
Uzuri wangu.
Wewe mzuri tu, yaani mpaka nimetokea kukupenda.
Mimi pia nakupenda.
Ulikuwa unaelekea wapi sasa nikusindikize?
Unaelekea hapo msaa juu.
Sawa, nakuomba kusindikize. Wewe, sasa unaelekea wapi?
Tupite huko ndio nyepesi.
Sawa.
Vipi misheni yako ushamaliza?
Bado sijamaliza. Vipi wewe misheni yako umemaliza?
Mimi nishamaliza. Mimi nitarudi kwa bibi.
Mimi sirudi kwa bibi mpaka nimalize misheni yangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Hapo nje wamekuja marafiki zangu, wamekuja kwa ajili ya kutoka kwenda kutembea.
Ndio.
Mimi sasa sio vizuri nikisema waache waende peke yao afu mimi nibaki ndani, na kwa sio vizuri. Kuhusu masuala yale ya kazi tuliyoongea, hebu tuone kesho inakuwaje. Kama Mungu akibless tukiamka salama, nenda kuforsia kazi ufanye.
Sawa, nimekuelewa, ila usichelewe sana kurudi kwa sababu mwenyewe si unajua kama mimi mgeni nini, mazingira sijazoea. Sawa, usichelewe kurudi. Ninachokuomba unapotoka hapa mpaka unapofika kule, kumbuka kama umeniacha ndani. Sawa, yaani usijisahau moja kwa moja kama umeacha mtu ndani.
Usijali.
Basi sawa, mi nikutakie sijui safari njema, uende salama urudi salama.
Hapo mimi na mimi nitaenda salama, nitarudi salama, hata usiponiombea poa, lakini mimi nitarudi salama tu.
Basi haya, poa, bye.
Ah, wanangu,
Oya, vipi?
Poleni kwa kuwasubirisha sana hapo.
Mbona kama ulikuwa unaongea na mtu huko ndani na tunakujua wewe hauna mwanamke kabisa.
Ni kweli nilikuwa naongea na mwanamke, ila ni majirani zangu ambao tumezoeana sana humu ndani.
Ah, basi fresh.
Okay, tuondokeni basi.
We dogo, we dogo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Samani, kuna mzee nilikuwa namuulizia, sijui unaweza ukanisaidia.
Mzee gani?
Huyo mzee anaitwa Mzee Kakoso, anatibia tibia sana watu maradhi, mambo ya kisuna kisuna. Pale mbele.
We kaka, vipi? Kaka, unaumwa nini? We kaka. Mtume. We kaka. Kaka, shida nini? We kaka, shida nini? Kaka, shida nini kwani? Mungu wangu jamani, shida nini? Mtume, nyie akina kaka njoni msaidie jamani. Njoni msaidie huyu kaka, naona kadondoka tu ghafla. Jamani kaka, njoni msaidieni jamani, mimi sielewi kadondoka tu ghafla, mimi sielewi ana shida nini.
Kadondoka ghafla. Kadondoka ghafla kivipi?
Mimi sielewi, naona tu kaja alikuwa ananiuliza tu, naona ghafla tu kadondoka, mimi sielewi sana, mimi simjui.
Hapa mko wawili, anadondokaje ghafla mwenyewe? Hebu kwanza nimwangalie. Mbona kama umemuua?
Amna, mimi sijaua.
Sasa ilikuwaje kwaje adondoke mwenyewe ghafla? Amekunywa pombe huyo au?
Amna.
Hebu kwanza nimnusu, kama hajakunywa pombe, wewe kesi unayo. Hebu sijui nimnusu.
E Mungu wangu we. E Mungu wangu.
Wewe hajanywa pombe.
Amna, mimi sijafanya kitu.
Wewe dada umemfanya nini huyu?
Mimi sijafanya kitu, alikuwa ananiuliza tu, mimi sijafanya kitu jamani, mimi sijafanya kitu.
Sasa unasaliwa hapo?
Mimi sina simu hapa.
Simu unayo hapo, nipige simu.
Na
Changamka kaka, tupige simu.
Oya wewe, oya. Oya wewe, oya.
hii hapa.
Oya wewe. Oya.
Jamani, Mungu wangu we.
Halo? Kuna matatizo hapa yametokea hapa hivi mtaa wa kati unaitwa mtaa wa Yombo. Kuna mdada mmoja hivi ambaye uchungi mweusi tumemkuta hapa kaua.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Bibi, dawa ulionipa imepungua nguvu. Niongezee nguvu, kuna vitu vinanishinda.
Usijali mjukuu wangu, hilo swala niachie mimi, nalifanyia kazi.
Sawa bibi.
Samani, mambo, unaitwa nani?
Poa. Latifa.
Wao, Latifa. Kwanza kabisa Latifa, hivi unajua kuwa wewe ni mzuri? Naweza kusema the most beautiful in Kiwalani, yani in short tu ni mwanamke mzuri sana. Kwa kila mwanaume aliyekamilika akikuona unamvutia, ana haki ya kukutamani. Kiujumla nakupenda, nisiongee maneno mengi sana.
Sawa, nimekubali na pia nakupenda.
Sawa, mimi naelekea nyumbani Latifa. So tunaweza tukaenda nyumbani?
Tangulia, mimi nakuja.
Ah bwana, nawezaje kwenda nyumbani afu uje wakati wewe mwenyewe upajui?
Wewe tangulia, mimi nakuja. Sina kwamba kama huko unapajua.
Acha masiara bwana, eh? Usinifanyie hivyo bwana, twende.
Mimi napajua kutangulia, ndio huko ndo mitaa yangu napokaa. Wewe tangulia, najua.
Kwa hiyo sijabeti, unataka kuniambia?
Wewe nimekwambia tangulia, mimi nakuja.
Ah, kweli unakuja?
Ndio napajua huko. Nakuja, tangulia.
Ah.
Aise, amenifanya sijui mimi mjinga. Acha niende.
Huyu mtoto yuko wapi?
Itakuwa kule anangojea.
Anakojoa? Sasa mbona hakusema?
Sasa tuondoke sana kujua nyumbani.
Huyu nani tena? Nishajichokea mwenyewe saizi sielewi.
Vipi?
Safi.
Mbona umechelewa kufungua mlango? Vipi bwana?
Nimechelewa kufungua mlango, kwani tunaongea nini mchana? Umefanya nini saizi?
Nisikilize kwa makini sana. Tena sana. Kupokea kwangu mimi isiwe sababu nisifanye starehe zangu. Umenikuta niko single, nakula maisha, nafanya starehe. Na mimi leo sijakuoa. Nimekupokea nikupe msaada ukae ndani. Nimekwambia chochote unachokitaka wewe kifanye. Hata ukitaka kugalagala ndani wewe galagala kutwa nzima. Lakini mambo yangu mimi, mishe zangu mimi ninazozifanya za mchana za usiku, wewe hazikuhusu. Ninachokuomba usinifuatilie.